Chombo cha habari cha TanAfrica chaipongeza serikali kwa kutegua mtego uliowasumbua wengi katika taifa la Tanzania. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV. Ni kuombe wewe ndugu yangu uendelee kubaki nasi kwa habari zaidi. Pongezi za kwanza moja kwa moja zinakwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. TanAfrica kwa namna ya kipekee kabisa inapenda pia kuwashukuru na kuwapongeza Sara Msafiri aliyewahi kuwa DC wa Kigamboni ambaye alihudumu miezi 4 iliyopita, alikadhalika Hashimu Mgandilwa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni. Mwaka mmoja uliopita alikuwa ni Hashimu Mgandilwa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni aliyegundua wizi mkubwa wa mafuta uliokuwa ukifanywa na watu wasiokuwa waaminifu katika eneo la Kigamboni. Mara baada ya kuwabaini wezi hao, aliamua kuchukua hatua za kuwapeleka katika vyombo vya sheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Baadaye Sara Msafiri naye akaibuka akiwa katika mkakati wa kulinda na kuzuia kuibiwa kwa rasilimali ya Watanzania, na hapa katika eneo hili hili la Kigamboni ndipo akaibua madudu mengine ya wezi wa mafuta. Watanzania mtakuwa ni mashahidi wa haki. Chombo cha TanAfrica kwa kushirikiana na wadau wengine wamekuwa ni watu wanaokumbusha wizi huu mara kwa mara ili serikali iweze kuchukua hatua na kukomesha mara moja ili kuwatendea haki wa Tanzania wanaolipa kodi. Kwa namna ya pekee kabisa, chombo cha TanAfrica kinapenda kutoa shukrani za dhati kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Amos Makalla kwa kufanya ufuatiliaji na kuhakikisha swala hili la wizi wa mafuta linafikia tamati. Ni takriban siku 4 zilizopita TanAfrica tulitoa taarifa na tulioipa jina tuhuma nzito jeshi la polisi Arusha, Kamanda Sirro sikia kilio cha wanyonge. Ikiwa ni mwendelezo wa taarifa hiyo, leo tunazo habari njema kwa Watanzania. Taarifa unayoiona pichani ilitumwa siku ya tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2021 mara baada ya sisi kuripoti tukio hilo, na taarifa yenyewe inasomeka hivi: kaka mzalendo wameachiwa mchana leo, japokuwa simu zao bado zimebakia eti wanazichunguza. Aliyetuma ujumbe akamalizia kwa kusema tuzipende sana nyakati ngumu. Naam, kwa faida tu ya msikilizaji ni kwamba watu hawa waliwekwa mahabusu na kunyimwa dhamana, lakini pia ilionekana waliwekwa kwa muda mrefu kinyume na utaratibu wa kisheria. Hatimaye wameachiwa uhuru. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Simon Mzwanda, TanAfrica TV.